Kwa majina anaitwa Tasiana Mseti Maro Kahondwe. Namshukuru sana mwanafunzi NYIHITA, ni mwanangu niliyemsomesha hapa Bitirio. Tunashukuru sana kwa fursa aliyotuletea hapa, mkusanyiko wa watu wengi, tunauza biashara, tunakusanyika hapa, tunamshukuru sana, tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu amzidishie. Hapa tunauza biashara mbalimbali, mfano tunauza karanga, wanauza miwa, ndizi, mandazi na kadhalika, na biashara vingine tofauti, yani tofauti tofauti na kadhalika.
Sana NYIHITA ameweza kutubariki kufanya hizi biashara. Tunauza miwa, tunauza karanga, tunauza machungwa, matunda mbalimbali, tunauza kwenye mechi hii, tunafanya biashara ndogo vidogo vidogo.
Naitwa Churuchi Chacha, ni mzaliwa wa Bitirio, nimekulia Bitirio. Nashukuru sana Mheshimiwa NYIHITA kwa kutudhamini michezo, make napatia hapo riziki, nauza mandazi napatia hapo riziki. Asingekuwa yeye nisingeuza hapo mandazi. Asante sana Mheshimiwa NYIHITA, naomba uendelee kutudhamini hivyo, tupatie hapo riziki kidogo, make ukitudhamini tutapatia hapo riziki. Asante sana.
Kwa majina mimi naitwa Ketoka Wambura Nyamtukira, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata yetu ya Baraki, pia ni msimamizi mkuu wa mashindano haya ya NYIHITA Cup. Kwa ajili ya mchezo wa leo, na kama ni mchezo wa pili, ninaona na nimepata faraja kwa namna hamasa hii inavyoendelea, maana ni mashindano hayo ni hamasa kwa ajili ya kuhamasisha harambee ya kuboresha majengo ya shule ya msingi Bitirio. Kwa kweli ninamshukuru sana Mheshimiwa NYIHITA kwa mtizamo wako kuamua kuanzisha hili, limeleta hamasa kubwa sana, na ninaamini kadri tunavyoenda harambee ambayo iko tamati tarehe 29 itakuwa ya kufana na itapendeza na tutafanikisha malengo yetu. Lakini pia ujumbe tofauti na NYIHITA, tunao watu wengi wako nje, wafanya biashara, wasomi, watumishi walio na uwezo hata zaidi ya NYIHITA. Basi wao wana moyo kama wa NYIHITA kwa ajili ya kuleta hamasa hizi, maana ni njia mojawapo ya kuleta maendeleo katika kata yetu. Asante mheshimiwa.
Ya Baraki na hususan mashindano haya kufanyika kwenye kijiji cha Bitirio, kama kiongozi wa Lugalo FC, unazungumziaje NYIHITA Cup kuleta mashindano haya kwenye kata hii ya Baraki?
Kwa upande wangu mimi nashukuru sana. Yaani kwa sababu mimi ni mshabiki wa mpira, mpenzi wa mpira, napenda mpira. Kwa hiyo kwangu mimi nimeenjoy sana, ila nina wivu. Huyo NYIHITA inabidi atupatie na sisi fursa wanawake, na sisi tupate hela zake kidogo kidogo.
Mwambie kuna mashindano yale.
Neno moja kwa NYIHITA, neno moja kwa NYIHITA atakapopata taarifa hii kwamba wewe kwa niaba ya kina mama wa kata ya Baraki unatuma meseji gani kwa NYIHITA?
Namshukuru kwa fursa aliyoleta hapa, lakini mimi naomba tu atukumbuke sisi wanawake. Kwa upande wa mpira tupo tunaoweza. Siku nyingine na sisi asituacha.
Asante. Kwa majina rasmi naitwa Amos Chacha, ni kocha wa timu ya Bitirio FC kutoka hapa hapa Bitirio.
Una maoni gani katika mchezo wa leo ambao vile umecheza dhidi ya Bitirio na upinzani wako Town Star?
Cha msingi ni kumwomba Mungu na kumshukuru Mungu kwa alichotupatia. Lingine ni kusema kwamba timu zote zilikuwa nzuri, maana huwezi kubeza timu bado iko kwenye ligi kuu. Na kiwango walichoonyesha wapinzani na mimi naona havipishani sana, ila cha msingi ni washukuru washabiki pamoja na wachezaji wangu kwa kusikia kile kitu ambacho niliwaagiza, na mashabiki nao wakawatuma uwanjani wafanye kitu kizuri.
Na unawaambiaje wachezaji wa timu yako kipi wafanye ili waendelee kuwa bora zaidi kwenye ligi hii ya NYIHITA Cup?
Cha msingi ni kuongeza juhudi. Cha msingi ni kuongeza juhudi kwa kila mchezaji, hata aliyoko benchi asijione kwamba ni mbaya, na yeye azidi kuongeza juhudi na kuzidi kung'ara ili kumshawishi kocha wake azidi kumpa kiwango kizuri uwanjani.
Na ni advantage gani umeona kwa wapinzani wako ambao wamepelekea mpaka wewe kuibuka mshindi wa mechi ya leo?
Kingine nisema kwamba kupigwa ni kujitakia na kuadhibiwa ni kujitakia pia. Maana unapofanya makosa, mpira wa miguu ni mpira wa makosa. Unapofanya makosa unapewa adhabu. Ina maana kwamba nimemwadhibu kwa makosa yake.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Nyamuni Mwita, kocha Kwa kweli nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu wachezaji vijana wangu wametoka uwanjani bila kupata shida yoyote, na nashukuru sana maana hata wachezaji wa timu nyingine pinzani wametoka vizuri, na nashukuru sana, mchezo ulikuwa vizuri, wamepata nafasi wao wamezitumia, sisi tumepata nafasi hatujazitumia. Naamini kwenye mechi itakayofuata, mchezo utakaofuata tutafanya marekebisho na tutaweza kupata ushindi.
Na unadhani nini kimepelekea mpaka kukosa ushindi wa leo?
Kwa kweli hamna lawama yoyote isipokuwa tu ni kutotumia tu nafasi zilizokuwa zinapatikana. Wenzetu wamepata nafasi wamezitumia, na sisi tumepata nafasi na tumejaribu kutumia nafasi moja, basi tumeondoka patupu bila kupata pointi, basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na umejipangaje kwenye mechi ijayo kuhusu mechi ambayo inakuja kwenye NYIHITA Cup hii?
Naamini kujipanga, kila timu inayokuja hapa uwanjani inahitaji matokeo. Kwa hiyo na mimi naamini nitapambana na nitapata matokeo, na ndo heshima kubwa ya kocha aidha timu nzima, na washabiki wangu watakuwa wanafurahi pale watakapokuwa wanapata pointi aidha ushindi wa aina yoyote, iwe goli moja iwe goli sita basi. Lakini
Na swali la mwisho kidogo, unawasemeaje ambao Bitiri wanaweza kuchukua pointi tatu zote kupitia wachezaji wako? Unawasemeaje au Bitiri?
Bitiri ni timu nzuri, huwezi ukabeza timu wakati imekufunga. Ni timu nzuri na naamini hata sisi ni wazuri.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Mirogo Mtete, ni shabiki wa Bitiri FC.
Na wewe ni shabiki wa Bitiri FC?
Ndio.
Nadhani umetazama mchezo toka mwanzo. Ni kipi wewe umekufurahia katika NYIHITA Cup 2023?
Timu yangu imeonekana kuwa na vipaji vikubwa sana na imeonekana kuonyesha mpira biriani. Nadhani hata washabiki mmeona timu mbalimbali. Bitiri FC sio timu ya kubeza, inabidi muwe na umakini, ukija ujue kwamba utatoka umeloa.
Anasema hakikisheni mkija, hakikisheni mtakuwa mmeloa.
Na siku zote mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kushinda na kudraw.
Ndio.
Tumefanya makosa, wenzetu wameyatumia. Najua makosa ambayo tumefanya tutaenda kuyafanyia marekebisho kwenye upande wa mazoezi. Mechi inayofuata najua tutafanya vizuri.
Na nadhani makosa gani amefanya mpaka mkafungwa hizo goli mbili?
Kocha mwenyewe ameshaona makosa ambayo tumeyafanya, najua atayafanyia marekebisho kwenye upande wa mazoezi.
Na unasemaje upande wa pili ambao ni Bitiri FC ambao wameibuka kidedea washindi wa goli mbili dhidi ya Town Star?
Mimi kikubwa tu nawashauri tu waongeze bidii. Najua mpira ni kupambana.
Asante sana.
Marwa Chacha Tope.
Marwa Chacha Tope ndio captain wa timu ya Bitiri FC.
Yes.
Unazungumziaje mchezo mzima toka kipindi cha kwanza mpaka kuhitimisha mchezo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama, na pia nashukuru wachezaji wenzangu kwa kusikiliza maelekezo ya mwalimu na viongozi pia. Na mchezo wa leo ulikuwa mzuri, maana cha muhimu zilikuwa ni pointi tatu tumezipata. Sisi tuko tayari kwa lolote.
Na ni nini kimefanya mpaka mmeibuka nyie leo kidedea cha goli 2-1?
Hakuna kingine zaidi ya kusikiliza maelekezo ya mwalimu na viongozi.